لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، enyi ndugu zangu katika imani, tunawatanabahisha na kuwatahadharisha kunako na swala zima la kusherehekea haya maulid, ihtifalan limaulidi nabawi sharif, kusherehekea maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eleweni, jambo hili lilizushwa na Mashia baada ya miaka 321 takriban kupita tangu kuanza Mtume kulingania mpaka kufa kwake. Tangia Mtume analingania mpaka anakufa, mpaka umri uliopita baada ya hapo ilipita karne 4 takriban, kwa sababu ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani katika nchi ya Misri mwaka 321 Hijria. Mashia wanaingia katika nchi ya Misri. Sasa yule mtawala, kwa kuwa kila mtawala anakuwa na sera zake, akasema ni kitu gani nikifanye ili watu wote wanikubali niwe kiongozi? Akafikiria akasema, ikiwa manasara wanasherehekea siku ya kuzaliwa Yesu Kristo, Isa bin Maryam, sasa na mimi acha niwatengenezee siku sherehe ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Waislamu wanampenda mtume wao, watanikubali, watanichagua, nitakuwa kiongozi. Na kweli katika hilo akafanya, akafanikiwa. Ila elewa, huu ni uzushi, ni uzushi ambao ameuleta huyu mrafidha. Lengo na madhumuni yake ni kukaa kwenye kiti, la ghair, hakuna jengine. Yeye alikuwa anataka uongozi basi. Lakini jamaatul mutasawifa kwa kule kujiepusha mbali na ilmu, wakawa wanashughulikia tu ibada. Jambo hili waliliona ni zuri, wengine wakasema ni bid'atun hasana, ni bid'a nzuri jama hii, wakaikumbatia wakaishika, hatimaye wakajikuta wameingia katika balaa. Lakini maa alasafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, mara nyingine utawakuta wanaleta mubarrirat kutaka kujinasua na jambo hilo. Wanasema annana na'malu dhalika ta'dhiman linnabi, sisi twafanya hivyo kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la ghair, hakuna jingine lolote. Lakini ukichunguza ndani ya hayo maulid kuna munkarati kathira, munkarat zimejaa tele kwenye hayo ihtifalati zao hizo. Lakini wao wanakuambia sisi twamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naqulu lahum, sisi twasema twawaambia, inna sahabata radiyallahu anhum kanu ashadda an-nasi ta'dhiman li rasulillah. Masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa ni watu wanamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sana kuliko watu wengine. Je, wao walifanya hizo sherehe za maulidi? Hawajafanya, pamoja na kwamba wao ndio ambao kwamba walikuwa wakimuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama wasafahum Urwa bin Mas'ud, kama vile Urwa ibn Mas'ud alivyowasifu masahaba indama ada liqaumihi fi sulh al-Hudaybiyah, pale aliporudi kwa watu wake. Yani Mtume alayhi salatu wassalam aliota anaingia katika mji wa Makka, akadhani ni mwaka huo, kumbe ni mwaka ujao. Sasa mwaka huo aliodhania, akanyanyuka mguu mosi mguu pili, anaenda zake hija au umra. Alipofika sehemu inaitwa Hudaybiyah, akakita mahema pale, akamtuma Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, nenda kawaambia Makuraishi, mimi nakuja, lengo langu Vita, lengo langu nifanye umra nirudi na watu wangu. Uthman akaenda akapiga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka zikaja habari kwamba Uthman ameuawa. Siku ya tatu Uthman anaonekana anakuja ameongozana na Urwa ibn Mas'ud, amekuja kufunga mikataba na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba miongoni mwa mikataba waliofunga, rudini Madina. Elewa, Madina ni kama kutoka hapa kwenda Dar es Salaam ukiwa Maka. Wamekuja na mafarasi na mangamia, lakini makafiri wanamwambia Mtume, mwaka huu hamtoiji hapa, rudini Madina, mwakani mje. Lakini pia mtu yoyote akisilimu kipindi hiki akija huko Madina, mrudisheni huku Maka. Lakini Muislamu yoyote akiacha Uislamu akija Maka hatumrudishi kweli. Ni mikataba imejaa dhulma nini, kila kitu ndani yake. Sasa wakati Urwa aliporudi kwa watu wake, anawazungumzia wenzake zile tabia za masahaba. Wakati yeye alikuwa anazungumza na Mtume, tabia za masahaba walizozionyesha, alizoziona Urwa, ndo anawaelezea wenzake baada ya kurudi. Kala asema, ai qaum, enyi watu wangu, wallahi naapa kwa Allah, laqad wafadtu ila almuluk, mimi nilitembea kwa wafalme wengi sana. Wafadtu ila Kisra, nilifika kwa mfalme Kisra, wa Kaisara, nilifika kwa mfalme al-Kaisar, wa Najashi, nilifika kwa mfalme Najashi. Wallahi ma raaitu malikan qattu yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada. Nilitembea kwa hao wafalme wote hao, sijawahi kuona wafuasi ambao wanamuheshimu na kumtukuza mtu wao, kiongozi wao, kama vile masahaba hao wa Muhammadi wanavyomuadhimisha Muhammad. Utadhani aliwakuta walikuwa wanakifuka kwenye zaka? La, hawaja kupiga zaka wala maulidi wala samai. Aliyoyaona pale anawaelezea wenzake, asema wa wallahi, na hapa kwa Allah, huyo Muhammad anavyotiiwa, idha amarahum, akitoa amri kidogo, ibtadaru amrahu, wanaharakisha kuitekeleza amri yake. Wa idha tawaddaa, akitia udhu, iktatalu ala wuduihi, watu wagombania maji yake ya udhu, kila mmoja yataka yeye. Wa idha takallama, akizungumza, khafadhu aswatahum indahu, wanateremsha chini zao, chini sauti zao chini, hata mmoja hainui sauti yake mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na hii ni amri ndani ya Qur'an, ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum 'inda sauti an-nabi. Masahaba waliishika hiyo, hawainui sauti zao mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala yuiduna ilayhi nadhara, bali kumwangalia pia kumkodolea macho hivi uso kwa uso, wanasikia aibu, macho yake mtu yakiamka sawa na ya Mtume anainama chini, wanamuona haya Mtume alayhi salatu wassalam. Yote hiyo taadhima lah, kumuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama hadha ta'dhim, pamoja na kuadhimisha kote huko. Haya sasa sio maneno ya Urwa, haya sasa ni maneno yangu. Pamoja na kumuadhimisha kote huko, lam yahtafilu biyaumi maulidihi, masahaba hawajasherehekea hiyo siku ya kuzaliwa kwake, ma kamali mahabbatihim lahu watakdir, pamoja na kwamba ukamilifu wa mapenzi yao kwao na kumuadhimisha na kumtukuza, lakini hakuna hata sahaba mmoja aliyesherehekea maulid ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqad fataha as-sahabatu radiyallahu anhum buldanan, masahaba walifungua miji mingi sana ya kikafiri, walifungua Furs, walifungua Rome, miji ambayo ahluha yahtafiluna bimuadhirihim, watu wao wanasherehekea masherehe mengi ya wale viongozi wao. Miji hiyo masahaba waliifungua, lakini walam yukalliduhum fi dhalika, wala hawajawaiga wao kwenye hilo.
Wakasema maadamu nyinyi huku mlikuwa mnasherehekea kiongozi wenu fulani sikukuu yake na nini, nasi itabidi kufanya hivyo kwa mtu. Hawajafanya hivyo masahaba, liannahum yattabi'una wala yabtadi'una, kwa sababu wao ni watu wanafuata na wala hawazui, wala hawazui. Falamma taraku hadha al-ihtifala, hivyo walivyoacha kusherehekea siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salafu salih dalla ala annahu bid'a, ikaonyesha kwamba ni uzushi muhdatha, ni kitu ambacho kimezushwa katika dini. Wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Ayuha nas ibadallah, enyi watu, enyi waja wa Allah, tamassaku bima qala rabbukum tabaraka wa taala, shikamaneni na yale ambayo ameyasema Mola wenu kutakasika na mabaya ni kwake na kutukuka. In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, yani mfuateni mimi, yani Mtume Muhammad, tumfuate yeye, tusisikilize shubuhati za urongo na mubarirati ambazo la yusmin wala yughni min ju', hazinenepesi wala alileti ghina katika njaa. Watu wa bid'a, ahlu bid'a wal ahwa, hawana dalili si ya kitabu wala ya sunna kuthibitisha uzushi wa maulidi, bali iliyomo ndani yake ni alghulu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali ashirku billah, bali kushirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye makasida, kadhalika na kuvunja nidhamu ya Kiislamu kama vile kuchanganyika wanawake na wanaume baada ya bid'a fulani na mengineyo, watoto wa kike kutolewa hadharani kuanza kucheza na kuimba imba eti zamuni na nini. Yote hayo walikuwa salafu saleh hawayafanyi. Kwa hivyo turudini kwenye kitabu na sunna, wifqa ma sara alayhi salafuna salih, kama walivyopita wema wetu waliotangulia. Tusighurike na wingi wala tusighurike na kukubalika hilo jambo la bid'a, kwani kuna watu ni wasanii, kina Majuto, kina Kilondo, wana umma nyuma yao, wanawasherehekea, wanawasapoti kwenye mambo yao. Je, ndio ni haki ile wanaifanya? Haki haijakumbwa na wingi. Haki haiangaliwi kuangalia wapi ni wengi, hapana, hicho sio kipimo cha haki. Alhaqu la yu'rafu birrijal, haki haijulikani kwa kuangalia watu. I'rif alhaqa ta'rif ahlahu, ijue haki ni ipi, alafu wenye haki utawajua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walakinna akthara an-nas la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Thumma sallu ala nabiyyikum, kisha msalieni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama amara bidhalika rabbukum tabaraka wa ta'ala faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا غيثا.